Uhali gani mwanafamilia wa Baharia TV, jina langu naitwa Ezekia Mtewele. Siku hii ya leo ni siku nzuri kabisa kuweza kufahamishana yale mambo ambayo nimekuandalia kupitia mtandao wa kijamii. Sasa kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment na kugonga notification ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Sasa Chuo Kikuu Huria cha Tanzania ni taasisi ya umma ya elimu ya juu ambayo imeanzishwa kwa sheria ya Bunge namba 17 ya mwaka 1992. Chuo hiki kilianzishwa kwa lengo la kuongeza fursa za elimu ya juu kupitia mifumo ya kutoa elimu kwa njia ya masafa huria mtandao kwa watu wote ambao wanapenda kujiendeleza kielimu na huku wanaendelea na kazi zao na shughuli mbalimbali za uzalishaji mali, na hivyo huwa vigumu kwao kujiunga na vyuo vya bweni. Chuo Kikuu Huria cha Tanzania ni cha tatu kuanzishwa hapa nchini kufuatia wazo la baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Chuo Kikuu Huria cha Tanzania kimetekeleza majukumu yake kupitia sheria ya vyuo vikuu vya mwaka 2005, chata na kanuni za chuo cha mwaka 2007, miongoni mwa taratibu za Tume ya Vyuo Vikuu vya Tanzania na sheria zote zinazosimamia elimu ya juu nchini. Sasa kupitia chuo hiki kimeendelea pia kuandika hivi: hivi karibuni kumekuwa na taratibu zisizo rasmi zikisambaa katika mitandao ya kijamii kuhusu udahili wa mwanafunzi Nape Nnauye anayedahiliwa katika shahada ya sheria ya Chuo Kikuu Huria Tanzania mwaka wa masomo 2022 2023. Tunapenda kutoa ufafanuzi kwamba wanafunzi tajwa amedahiliwa kwa vigezo na sifa timilifu kama vinavyoainishwa kwenye prospectus ya chuo ya mwaka 2020 2023 na katika kitabu cha mwongozo wa udahili cha Tume ya Vyuo Vikuu cha mwaka 2022 2023 katika ukurasa wa 8 hadi wa 9, ambapo sifa namba 3 katika kitabu hicho ndio kimetumika kumdahili mtajwa. Miongozo hiyo ya udahili imepatikana kupitia www.out.ac.tz na www.tcu.go.tz. Mwanafunzi Nape Nnauye ni mwanafunzi halali wa Chuo Kikuu Huria cha Tanzania ambaye amedahiliwa kwa kukidhi vigezo vyote stahiki. Kwa ufafanuzi zaidi usisite kuwasiliana na chuo kupitia ofisi ya naibu makamu mkuu wa chuo, taaluma, utafiti na ushauri wa kitaaluma. Sasa baada ya hii habari kuweza kutoka siku ya leo, Boniface Jacob, huyu ni mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, yeye aliandika hivi kupitia ukurasa wake wa Twitter ambao ni maarufu kwa jina la X. Yeye akaandika hivi na nukuu kile ambacho amekiandika hapa, anasema: Mungu nipe uvumilivu nisijevunja sabato yako takatifu, peke yangu siwezi, nivushe nipate kuona jua likitazama jioni ya leo, nirudi hapa kulitukuza jina lako. Ukitazama maneno haya ambayo alikuwa anazungumza Boniface Jacob, ni kwa namna gani ambavyo ameshindwa kuelewa na hichi chuo kikuu cha Huria, namna ambavyo kimempatia huyu mtu na kimeweza kumfanyia usajili na kuweza kupata elimu kupitia chuo hiki. Sasa amekuwa na maneno mengi ambayo amekuwa akishindwa kuelewa. Nape Nnauye ameweza kupata nafasi ya kuweza kusoma hapa. Hichi ndo ambacho amemwomba Mungu asiweze kusababisha siku ya leo, sabato ya leo ikaenda tofauti na vile ambavyo amepanga. Mimi naitwa Ezekia Mtewele kutoka hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.